Mtazamaji wa Jamvi Media Group, tupo mtaani leo mitaa ya Segerea, tunazungumza michezo hapa nyumbani Tanzania. Tunajua kuwa tunalo tukio kubwa sasa mbele yetu. Simba Sports Club, mwakilishi pekee wa kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanasubiria kucheza mchezo wa fainali. Nipo nazungumza na mashabiki hapa, nipo na Mwanalunyasi hapa, ye mwenyewe anasubiri kutema cheche, anasubiri kuzungumza yale yaliyoko moyoni mwake, nini kifanyike na nini mitazamo yake kuelekea mchezo wa fainali wa mkondo wa pili dhidi ya RS Berkane, ambapo tayari Simba ameshafungwa magoli 2-0, anaongozwa na mechi kwa mujibu wa CAF anasema wanaipeleka Zanzibar. Kwa hiyo tunazungumza nao mitazamo yao iko wapi. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari kama kawa.
Fresh kabisa.
Mishe zinaenda.
Kama kawaida.
Mnyama nguvu moja.
Nyama nguvu moja. Ubaya ubwela.
Ubaya bwela.
Yeah, pamoja.
Sawa. Unajisikiaje kwanza timu yako kufikia hatua hii ya fainali?
Kwanza nimesikia furaha sana kwa sababu ni muda mwingi sana tulikuwa tunatafuta nafasi, kila tukiwa tunacheza tunafika robo tunatoka, tunafika robo tunatoka, lakini awamu hii ubaya ubwela umefika fainali.
Unadhani ni nini ambacho kimewafanya mmefika hapa?
Ni kujipanga. Kujipanga, viongozi wamekaa vizuri, wametengeneza timu, tumepata mwalimu mzuri Fadlu, ana mbinu ambazo za kimchezo. Kwa hiyo mpaka tukafika hapo fainali.
Tukikupa nafasi ya kumzungumzia Fadlu, unamzungumziaje?
Fadlu bana ni kocha ambaye anafundisha mpira wa mbinu zaidi, kitaalamu zaidi. Sio mtu wa show show. Unajua before kidogo Simba tulikuwa tunacheza mpira ule wa majukwani, unajua? Lakini sasa hivi unakuta kabisa kwamba Simba sasa hivi inaenda kwa yani ikifika hatua hii inatazama hatua inayofuata kwa mbinu safi kabisa Fadlu.
Unaiona Simba ikitoboa Zanzibar?
Kwa Zanzibar bwana, kiukweli sisi kama Simba bwana, kwa Zanzibar atakuwa ametuumiza sana, lakini mechi ilikuwa ichezwe hapa hapa Benjamin Mkapa, ule Mwarabu anakufa mapema tu hapa. Yeah. Na sisi kama mashabiki tumekata tiketi vizuri kwa ajili ya Benjamin, lakini tunashangaa tu kuna yanakuja mambo juu kwa juu, mechi inapelekwa Amani, inapelekwa Amani, lakini kiukweli sisi tulikuwa tunaomba mechi ichezwe hapa hapa kwa Mkapa ili tumchinje Mwarabu hapa.
Wewe ni mtu ambaye upo unashabikia mpira siku nyingi. Unadhani hichi kinachoendelea nini labda yani kinapelekea mechi inapelekwa Zanzibar?
Wao wakaguzi wanadai kwamba uwanja hauko sawa, lakini kwa viongozi wetu wamezungumzia kwamba uwanja umetengenezwa uko vizuri. Kwa hiyo kuna mvutano ambao haueleweki mpaka sisi mashabiki tumekaa tunasubiria tunaelekea wapi sasa. Lakini kiukweli mechi ingechezewa hapa Benjamin alikuwa safi sana.
Simba ina nafasi ya kushinda fainali?
Simba inaweza kashinda. Ina uwezo mkubwa wa kushinda fainali na ikabakisha kombe hapa. Haliwezi kuja kombe hapa likatoka. Yeah.
Nini kinakupa jeuri ya kuamini hivyo kwamba Simba anaweza kashinda fainali?
Simba nikiangalia jinsi timu inavyoenda toka hatua ya makundi mpaka ilipofikia saizi hapa, unaiona kwamba hadi wachezaji wenyewe bado wana morali, yani wanataka kombe, wanalitaka.
Mechi ya Morocco umeiangalia?
Mechi ya Morocco nimeiangalia.
Udhaifu ulikuwa wapi wa Simba?
Sisi kidogo tuliingia kidogo kwa sababu kwa kuangalia yani ilikuwa tunacheza kwa mbinu kuangalia wao sio wakatufunga goli zaidi ya goli 3. Kwa hiyo kwa sababu sisi goli 2 zile si hapa mapema tu, hafu ya kwanza tu zisharudi zile goli. Kipindi cha pili tunakuja kumaliza mechi, tunachukua kombe hapa. Yeah.
Hapa nina challenge kidogo, alafu nina zawadi. Vitu vyetu vile unatumia?
Kama vitu gani mfano?
Vitu vikali, kuna kitu kinaitwa Bob G.
Hivyo vitu unapiga.
Unapiga.
Yeah.
Sasa hapa nina challenge hapa, ukipatia tu tunayo. Nitajie kikosi ambacho kilianza kule Morocco.
Kikosi cha Simba alianza Kamara, namba 2 alikuwa Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Hamza, namba 5 Chamua, namba 6 alicheza Kagoma, namba 8 alicheza Ngoma, namba 9 alicheza Teba, namba 7 alicheza Kibudi, namba 11 alicheza Mpanzu.
Sababu zote nazikumbuka.
Nazikumbuka. Yeah. Alitoka Kibudi akaingia Valentin Nouma. Unaona, alitoka Mpanzu akaingia nani? Akaingia Mtare. Yeah.
Waliokuwepo kwenye benchi.
Walikuwepo benchi, walikuwepo Duchu, alikuwepo Alisalim, umeona, alikuwepo Okejepha, alikuwepo Alikuwepo na nani? Alikuwepo na nani? Na Mkwala. Yeah.
Che Malone aliingia dakika ngapi?
Aliingia kipindi cha pili cha Malone.
Una uhakika?
Cha Malone kipindi cha kwanza kile aliumia Hamza.
Dakika ngapi?
Dakika sikumbuki.
Ukumbuke dakika?
Sikumbuki dakika.
Una uhakika umepatia 100%?
90% nimepatia.
Manake sharti la kupata hii zawadi inabidi upatie 100%.
Yeah. Sikumbuki ila
Zawadi tunayo hatuna?
zawadi naweza kapata tu.
Kwa asilimia ulizopata.
Yeah.
Bwana, na kukabidhi hii zawadi kabisa. Leo tunatakiwa tupige vitu vyetu.
Asante sana. Hivi. Asante sana, asante sana.
Inaitwa Bob Jean.
Inaenda Bob Junior.
Laini kuinywa. Sema laini kuinywa.
Laini kuinywa hii.
Haina hangover.
Hapa naweza nikafungua hapa hapa.
Fungua tu.
Nikapiga hapa hapa.
Test afu uambie.
Ubaya ubwela.
Waoneshe kwanza.
Hii hapa hii. Sungula
Inaitwaje?
Bob Jane.
Inaitwaje?
Bob Jane.
Imara kama chui.
Imara kama chui. Bob Jane. Hii hapa.
Test alafu uambie ulaini wake. Unajisikiaje?
Haiko sawa kabisa.
Haina hangover waambie.
Haika hauni haina hangover hii. Yaani iko sawa.
Laini kabisa.
Laini kabisa hii.
Wewe mwenyewe unaiona?
Umeiona? Ngoja nirudie tena.
Waoneshe tena.
Ngoja nirudie tena. Ah, hii yenyewe hii.
Hiyo?
Hii yenyewe hii.
Hebu waambie ambao hawajaionja, maanake wewe ndo wa kwanza. Unaona hawa watu hapa hapo wote hao hamna aliyeonja, wewe waambie.
Eh bana. Wewe hii hapa hii Bob Jane hii yenyewe kabisa hii. Yenyewe kabisa hii. Yenyewe kabisa hii. Yaani hii iko safi kabisa. Yeah.
Anataka aonje.
Nataka onje huyu mdau. Mwana Simba una.
Kumbe mwanalunyasi.
Mwana Lunyasi.
Mimi mnyama, mnyama mkali, mnyama mkali, mnyama mkali, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Ngoja nionje kitu kinaitwa Bob Jean.
Imara kama chui.
Imara kama chui, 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 imara kama chui. Kinaitwa Bob Jean. Oya, sijawahi kuonja ila huwa natumia hivi vitu.
Ndio uonje ili uambie.
Bob Jean sijawahi kunywa, ngoja nionje.
Mbona unamaliza?
Tamu.
Ndugu yangu mbona piga nyingi?
Ni tamu. Wewe babu, si tamu babu au unaona nionea wivu mwanangu? Wewe si mnyama?
Sawa.
Ah.
Wao bwana.
Oya niongeze, niongeze tena.
Hii umepiga nyingi.
Niongeze hapo basi, hapa inatosha, inatosha. Asante sana. Inatosha, inatosha. Oya, kitu cha ukweli wanangu, kitu kinaitwa Bob Jean.
Umeiona ilivyo laini?
Nimeelewa dada. Kwa kweli nimeelewa, kitu kimeenda shule.
Sasa hii inapatikana madukani kote kwa shilingi 2000 tu.
Mbili tu. Ah, sasa nauli ya kwenda hapo zahanati hapo nikibeba vichwa viwili tu napata Bob Jean. Kwa hiyo itakuwa kitu changu hiki. Yes.
Laini kuinywa, haina hangover, yani haina mbambamba, haina kipengele, kipengele uje nacho wewe, au sio?
Yeah.
Haina kipengele.
Hichi bwana unaona chenyewe hiki. Hiki chenyewe. Kwa hiyo dukani naenda kipate.
Madukani kote Tanzania nzima.
Eh. Bwana, basi haina shida bibi. Hiki kama kinapatikana tutakitumia hiki.